Kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, hapa ni Mbeya, jiji la kijani, Green City. Tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hili ni jiji la michezo, linamiliki takriban ni timu tatu, Tanzania Prison na Mbeya City. Wako hapa wakiwa wanashiriki katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kutoka katika mkoa huu wa Mbeya. Lakini ratiba inayofuata hasa ni katika zile mechi kubwa tunaizungumzia mechi ya tarehe 23. Mbeya City watakuwa nyumbani kuwaalika wekundu wa Msimbazi Simba, wenyewe wagonga nyundo wa jiji la Mbeya. Mbeya City hapa katika uwanja huu wanafahamika kwa ubora wake wa hali ya juu kweli kweli. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Tuko hapa kuzungumza na meneja uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, Modestus Mwaluka. Huyu ndio meneja anaendelea kuenjoy kula tuzo za meneja bora wa mwezi. Anaenjoy sana. Hakika anastahili kutokana na ubora unaonekana katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya. Karibu tuzungumze na meneja wa uwanja. Meneja, shikamoo.
Marhaba, salama salama kabisa.
Mambo mazuri. Bana, hongera kwanza kwa kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Oktoba.
Ndio nimeanza hivyo.
Ndio shughuli zako.
Ndio shughuli zangu ndio nimeanza. Unajua mwaka jana mara tano, mwaka huu ndio naanza. Ndio nimeanza hivyo. Utasikia video vya watu utasikia tu.
Tunakuja tu Modestus, Modestus.
Ndio nimeanza.
Unawazidi wapi wenzako? Siri ni nini?
Siri kubwa ni kwamba kujituma. Yaani ifanye meneja uwanja ni kama shughuli yako ya kila siku. Ni kama kazi zingine zilivyo. Kwa sio bwana? Kwa hiyo kijituma mambo mengine yanaenda.
Mambo mengine yanaenda. Tuambie hali iko vipi sasa kuelekea kwenye mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba. Tunafahamu pia ratiba nyingine, mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Kagera Sugar. Lakini maandalizi kuelekea mechi hii ambayo naamini wakazi wa Mbeya wanaisubiri kwa hamu sana.
Unajua maandalizi ya mechi ya Simba ni kama mechi zingine tu. Kama mechi zingine, kwa mfano leo saa 8 hii kuna mechi ya Prison na Kagera. Kwa hiyo maandalizi ya Simba ni kama mechi zingine. Hazina tofauti. Mimi kama meneja uwanja ni kazi yangu kutengeneza pitch. Kama unavyoiona.
Yeah, nimeshuhudia.
Pitch kwa sababu ni sehemu ya kucheza mpira. Kwa hiyo mimi nikitimiza wajibu wangu pale, kuweka marking na kufanya chochote kile nikimalizika mechi inachezwa. Kwa hiyo mimi maandalizi ya Simba sio Simba, maandalizi ya uwanja yako tayari wakati wowote usiku na mchana.
Kwa wewe maandalizi yako ya uwanja haijalishi anakuja kucheza nani, haijalishi uwanja una matumizi kiasi gani.
Yaani kabisa sasa. Lakini kwanza nikwambie tu umesema mara kwanza kuna timu tatu, ukamtaja Mbeya kwanza, ukamwacha EF.
Hefu jamani.
EF ni timu ya Mbeya.
Yeah.
Ukamwacha Ken Gold ambayo ndo daraja la pili, naye anatarajia kupanda huko juu, na umesema ipande nyingine, naye Ken Gold naye ni timu ya Mbeya. Kwa hiyo ni timu zote za Mbeya ni zangu. Na timu zote hata kama ni Hefu anatumia uwanja wake kule, lakini ni timu ya Mbeya. Lakini Ken Gold anachezea uwanja huu. Kwa hiyo mimi na mechi nyingi na katika viwanja vingi ambavyo vinafanya uwanja uwe busy, basi uwanja wangu wa Mbeya.
Na kwenye hili ndo kitu ambacho mtu anaweza kujiuliza. Kuna baadhi ya viwanja havina michezo mingi ikiwemo uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Yaani pale mwakilishi sana sana ni Mbuni katika ligi daraja ya kwanza na nafikiri na Polisi Tanzania baada ya uwanja ushirika kufungiwa na michezo pamoja na kuwa michezo michache lakini bado uwanja umefungiwa. Yaani hapa kwenye wewe uwanja wako unatumika zaidi lakini umezidi kuwa bora. Unastahimili vipi kwenye hili?
Nimesema kujituma, ufanye kazi kama ya kwako. Lakini hilo la kwanza. La pili, connection na viongozi wako. Maana mimi ni kama mhudumu wa uwanja huu, si ndio bwana? Wako wakubwa wenye range kubwa zaidi ambao wanakusema unavyosema kitu kwamba naomba kitu fulani ili nikapeleke uwanjani, wanaku appreciate. Tofauti na labda kama wenzangu huku hawapati ushirikiano, lakini mimi napata ushirikiano mkubwa zaidi kupitia mkoa mzima wa Mbeya, hasa kuzingatia kamati ya siasa ya mkoa, uwanja wa Chama cha Mapinduzi huu. Kwa sababu kamati ya siasa ya mkoa ya Mbeya wananisupport sana. Kwenye kamati ya siasa ya mkoa wa Mbeya kuna mkuu wa mkoa yumo ndani mle. Kwa hiyo wao nikisema kitu wenzangu wanasema bwana Mwaluka yeye unataka nini hiki, hebu tuachie baada saa moja ndio uchukue. Wananisaidia kuniinua, wananisukuma niseme, kwa sababu wao ndio wanaponisukuma mimi napata mafanikio.
Kwenye utumishi wako kwenye mechi zote hizi pamoja na wingi wa timu, lakini tunafahamu linapokuja Simba na Yanga kuna pressure ya tofauti hasa kwenye mechi hizi ambazo ama kwenye mikoa hii ambayo mashabiki wanakuwa na hamu sana, timu zao wanazishuhudia mara chache sana. Ni kwa namna gani uwanja unakuwa bize hasa kwenye maandalizi kuelekea kwenye michezo hii?
Cha kwanza sisi Mbeya, mimi nisema kama meneja uwanja, jukumu langu kubwa ni kuandaa Pitch pale. Soft pitch yangu inatembea mpira unafanya, inaitwa soft pitch sababu ndio uwanja ambao mkoa mzima wa Mbeya wanaotegemea.
Sasa
Mashabiki wa mikoa mingine midogo, kwa mfano mkoa wapi wa pembezoni mwa mikoa wanakuja kumwangalia Simba mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo uwanja unaotegemewa mkoa mkubwa ni uwanja wa Sokoine mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mimi sina shida sana. Lakini pia ninashirikiana na wenzangu kama chama cha mpira wa miguu mikoa, maandalizi ya kwamba mtu akiingia aingie salama atoke salama, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya kuhakikisha mtu ameingia na ametoka salama. Hii vikao tutakaa kuona kwamba mechi hizi ni mechi tofauti na mechi zingine. Hivyo
Kwa kwenye mechi hizi tunafahamu kwamba huaga kuna wale tunaita makomando wale wa timu hizi wanakuaga na muda ambao wanakuja wanafanya, sisi tunakuja kuulinda uwanja ili lisifanyike lolote ambalo linaweza likatusababisha sisi tukapoteza matokeo. Umeshakutana na kadhia hii kwamba baadhi ya timu hasa hizi timu kubwa kuna wawakilishi wao wanakuja kama makomando wakijifanya wao wanakuja kulinda uwanja au wanakuja kuweka usalama uwanja. Hili linakuwaje?
Kwa mkoa wa Mbeya na uwanja wa Sokoine hawana nafasi ya watu.
Hawana nafasi.
Kwa sababu tuna vikao vya maandalizi ya mechi. Huwa tunawaambia wale walinzi wanakuwa watatu kwenye dressing room tu. Watatu tu ambao tunataka sisi kwa tunatambua kwamba wao kazi yao ni kulinda dressing room wakiwa watatu, mlango watatu, mlango watatu, ni watatu. Kwa hiyo wengine wote wanasema sisi ni Simba, sisi ni Simba. Kwa Mbeya hawana nafasi.
Sisi ni makomando.
Hawana nafasi kabisa, hawana nafasi. Tofauti na miaka mingine ya nyuma huko. Sasa hivi hawana nafasi kabisa Mbeya. Tuko vizuri, tuko timamu, tuna akili timamu kuhakikisha kwamba mechi hii inaisha salama, na wewe mwenyewe utajua ukikaa pale unaona utatoka salama, utapata ndege yako unaenda Dar es Salaam.
Kwa hali namna ilivyo na kwenye kadhia hizi ambazo tunazungumza sasa za makomando. Kwa hiyo binafsi, achilia mbali na wakati huu ambao tayari mmeshaanza kuboresha huduma kama hivyo, imeshawahi kukukuta?
Miaka hiyo ya zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi mpira umekuwa tofauti na zamani vile, watu wanatoka huku na makomando wao wanauza matiketi mlangoni.
Ilikuwaje?
Ule ni wizi tu, ni wizi tu, kila mtu anataka kujikimu katika maisha yao. Sasa jamii kuishi na wakati yale. Sasa hivi tunatumia mfumo. Serikali imeleta mfumo.
Sasa
Mimi mechi ikisha hapa sitamani kuona nini, hela zangu zinakuja kwenye simu kwamba imeingia kiasi fulani, naondoka zangu. Najua hela zipo.
mzigo tayari unasoma tu hapo, unajua dimba limeingiza kiasi gani.
Unasoma kwenye wewe unasoma. Kwa hiyo ni mfumo, ni mfumo. Zamani tulikuwa tunalamba vidole, tunakaa mpaka saa 8 tunahesabu hela. Siku hizi hamna hiyo.
Yani zamani ilikuwa mechi imeisha, mnangoja bwana, nyie mlisimama mlangoni, njooni sasa.
Zamani njooni huko hebu tuhesabu mpunga hapa wewe, wewe hii hapa wewe. Sasa hivi hakuna, ni mfumo mzuri na upenda uko sahihi.
Kuna kipindi tukaka rekodi kwamba uwanja huu uliingiza takriban 9,000 tu wewe. Ulikuwa kipindi chako kweli?
Hii ilikuwa ya zamani ile zamani, ile zamani ile zamani.
Ilikuwa kipindi chako? Ilikuwaje yani mechi ikaingiza 9,000?
Sasa kama Prison ana mashabiki unafanyaje?
Ulijisikiaje kwanza uwanja mzima huu 9,000 tu?
Prison ana mashabiki unafanyaje? Unajua timu zetu za Mbeya bwana zina changamoto yake.
Sawa sawa.
Kwa mfano Mbeya Prison anahamia Sumbawanga. Alafu baadaye anasema narudi Mbeya.
Narudi Mbeya.
Anapoteza mwelekeo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mashabiki wanaokuja ni wale na mimi kwamba sasa ni timu yangu nifanye sasa. Mtu anasema tukaangalia jamaa bwana hama hama Mbeya hawa, mara Morogoro, mara Sumbawanga, chana hawa. Sasa wanaingia watatu. Unasemaje sasa nakiingia 3,000? Ni 9,000.
Unakusanya mzigo ni nimepata 9,000.
Sasa hiyo changamoto ndio changamoto kawaida. Ndio maana tumejitahidi kuhakikisha kwamba Prison amerudi nyumbani, watu wamshangilie. Wanasema Mbeya tuna timu mbili hata kubwa, Mbeya City na Prison. Wako uwanja ndio huu, tuwashangilie, tufurahie, tuwape hamasa wenzetu kwamba sasa wako nyumbani. Tumewaambia Prison msihamehame tena.
Sasa
Mkihama tena mkipotea mnajua nyie.
unapoteza mashabiki.
Sisi mnajua nyie kupotea kabisa, kupotea ulimwengu wa mpira. Tuna timu ngapi zilikuwepo? Tuku Stars iko mpaka leo.
Haipo.
44 JKJ iko mpaka leo. Umesikia Lipuli pale yuko wapi?
Kweli haipo.
Kapotea hivyo. Ndio hivi. Stand United wako wapi?
Hawapo.
Sasa hii ni kulingana na mkoa wenyewe wa Mbeya ulivyo. Kwamba sisi tunaamini timu zetu ziko Mbeya, tuna support kwa wakati mwingine wowote ule, kwa lile na lile na lile, kuhakikisha timu zimekaa vizuri Mbeya. Na tukifika Mbeya, akija Simba kwa mfano Jumatano anakuja Simba hapa, lazima wananchi wa Mbeya tunawaambia na tunawaheshimu sana, ni mashabiki, ni wateja wetu kutoka wilayani, kutoka mikoa mingine, tusishangilie Simba, tusishangilie Yanga.
Sasa.
Nakwambia ukweli.
Si mapenzi meneja.
Hata Chris namwambia Chris mwandishi wa habari namwambia Chris, ukifika wewe kama Simba kafungwa, shangilia kimya kimya, nenda chooni kashangilia, shangilia chooni, urudi kwa kufanya mambo.
Yaani kama Simba kafunga wewe nenda kashangilie.
Kashangilia kule kimya kimya wasikuone.
Licha kwamba ni mwandishi wa habari.
Amjua Chris, anamjua vizuri. Mdogo wangu wa nyumbani, hana shida. Ni chawa wangu, hana shida.
Meneja anachawa.
Meneja ana chawa kweli, meneja kweli unastahili kuwa meneja bora, mpaka chawa unamiliki. Meneja, kwenye linapokuja swala la timu hizi kubwa, unajua tunatazamia timu hizi kubwa kwa sababu hasa ndio zinazojenga pressure kwenye kila maeneo, kwa sababu ndio zenye mashabiki wengi. Ni kwa namna gani mnazidisha aidha ulinzi, usalama, lakini pia kuhakikisha kwamba mashabiki mnaongezea jicho la tatu kwenye kuhudumia?
Nimesema toka mwanzo kwamba wakifika mashabiki kushangilia timu zao, kama mfano Simba anakuja Jumatano, tunaimarisha ulinzi kwa sababu kwanza timu kubwa hiyo.
Hivi meneja, tuonekane.
Tanzania inaheshimika, Simba na Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kama ni timu kubwa lazima ulinzi uimarike zaidi. Simba ni timu yao watu wa Mbeya.
Sawa sawa.
Kuna wapo wengine humo humo Prison, humo humo Mbeya City, kuna wapo Simba humo humo. Sasa sisi kila siku tunawaambia kwamba timu zenu sisi ni nyinyi ni Prison, timu yetu nyinyi ni Mbeya City. Hao wengine mnambojificha msijifiche.
Na wanakuja mara moja moja.
Na wanakuja mara moja moja tu hawa, na bila Mbeya City na bila Prison hawaji hawa, mtoto kwenye video tu. Kwa hiyo huwa tunawafundisha, wengine wanaelewa, wengine hawaelewi, lakini tunawaambia ukweli. Lakini ulinzi unaimarishwa kwa sababu hizi timu bwana zikija Mbeya zikizulika, yani tunaonekana sisi ni hopeless.
Sasa. Okay, taswira inapotea.
Taswira itaharibika kabisa.
Sasa.
Hata wakubwa zangu hao wanaosema wengine wako Simba huko huko, wengine wako Yanga huko. Kwa hiyo tunaimarisha ulinzi kwanza kuhakikisha kwamba mtu ameingia salama na ametoka salama. Hiyo ndio yani ndio kasura ya Mbeya. Haina tatizo kabisa na hilo la hilo.
Meneja bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Nikushukuru sana mzee.
Vipi, hauhitaji chawa wengine?
Karibu. Ah, wewe chawa wangu sasa wewe.
Chawa kutoka mkoani.
Mkoa wa Dar es Salaam unapanda ndege unakuja hapa. Wewe njoo.
Niwe chawa wako.
Njoo njoo tu, njoo tu.
Basi hamna shida meneja.
Nakushukuru sana bwana.
Sawa sawa sawa. Na ni meneja wa uwanja wa Sokoine hapa mkoani Mbeya, Modestus Mwaluka huyo. Nimeshakuwa chawa wa meneja uwanja kutokea Dar es Salaam. Chawa mwenzangu ni Bruno Kalolela. Asante. Uwe na wakati mwema.